Yeah. Na nimeanza kwa kusema kwamba changamoto nini na nini, nimecheza hiyo clip. Lengo langu ni moja tu. Leo ni moja kati ya watu katika vitu vyako unavyofanya unapitia changamoto nyingi sana. Na muda mwingine inawezekana ushakula matusi ya namna zote yani.
Yeah, of course. Sana, na huwa napenda sana watu wakinitukana kuliko wakinisifia.
Yeah.
Yaani ndio niko hivyo.
Kwa nini?
Unajua nini? Watu wanapokusifia, kwa mfano wewe ukawa uko kwenye stage right now, unafanya kitu chako.
Yeah.
Watu wanaweza kukupigia makofi ukizani kama wanakupigia kwamba wameelewa unachokifanya.
Yeah.
Kumbe wanakupigia ili ushuke, wamechoka unachokifanya, unawakera.
Mm.
Yeah.
Sio, umenielewa?
Ni kweli.
Nakuelewa.
Yeah, lakini mimi kwa kile ninachokifanya naona kinafika mtaani, that's why watu wana react.
Yeah.
Yeah, yani kitu unafanya kitu correct, ni lazima upate watu wa kudistract. Yani lazima wawepo watu wa kukatisha tamaa.
Yeah.
Yeah.
Tukuite nani yani? Tukuite TikTok star, tukuite ama unapendelewa sana kuitwa jina la namna gani?
Oh, mimi huwa sipendi kuitwa jina lolote. Ila ukiniita tajiri fresh, yeah.
Au chief.
Tajiri.
Yeah.
Tajiri. Jina zito sana. Alafu mimi nilitegemea utakuja na dread.
No, mimi
Kwa nini tumefumua?
ni mtu ambaye yani si nisemaje, huwa nafanya vitu ninavyotaka. Yani ndio maana mnaona hata TikTok au wapi. Mimi nafanya maisha yangu, sijali wewe unanichukuliaje au unanifikiria
Mm.
Ah, okay.
nini kuhusu mimi, yeah. Of course.
Yeah. Kwa nini ulichagua engo ambayo unaitumia kuongea maneno direct kabisa na watu? Yani kwamba unajivika maisha yako alafu unawaambia watu kwamba fanyeni hivi.
Yeah. Ile style sio kwamba nilikuwa nimeiplan kwamba eti ilikuwa ni moja kati ya content zangu kwamba nitafanya hivyo.
Mm.
No, ilitokea automatic. Mimi nilifika mjini, kuna watu niliwakuta pale Dar es Salaam. Wale watu walikuwa ni watu wa kuniambia kwamba wewe dogo mshamba tu sijui nini, unajua zile kwamba umetoka kijijini, sisi tuko hapa mjini, utatuambia nini wewe?
Mm.
Umeona? Sasa nikawa nimechukua video yangu moja nikiwaelekeza wale watoto wa mjini kwamba oya, mimi nimetoka kijijini lakini nina hela, mnaniambia nini? Umeona?
Hatari.
Hiyo ndio ikawa imenipeleka mjini. Kwa sikupanga yani kuwa hivi.
Yeah.
Yeah.
Ilitokea tu.
Ilitokea tu, yeah.
Ah, kwa hiyo imetokea.
Ukaona?
Yeah.
Ah,
So baada ya reaction za watu kwenye comment ndo ukasema kwamba acha niendelee kuongea na nyie.
Yeah. Napenda sana watu wakinijaji tofauti. Mimi of course mimi ni mtu mwenye roho nzuri sana.
Yeah. Mm.
Ila sio rahisi mtu kunijua kwa mtandaoni kwa sababu kule huwa kuna image ambayo nimewekea watu.
Mm.
Waniona kama mimi ni mtu fulani mwenye roho mbaya labda,
Yeah.
okay.
yani mtu fulani lichawi hivi, mgumu, afu kumbe mimi
Mgumu.
Masifa.
yeah, yani ila mtu akinisogelea kwa karibu, akakaa na mimi, anakuwa family.
Mm.
Yani anakuwa haambiwi chochote kuhusu mimi na akamuelewa, yeah.
Yeah. Watu wengi wanapata kigugumizi kidogo kuweza kujua kwamba fedha zako ambazo huwa unaziongelea na maisha yako jinsi ambavyo yapo unazitoa wapi.
Okay.
Hilo ni swali ambalo unalipata kila kona.
Yeah.
Jinsi ya kupata hela kila mtu anajua kwamba unatakiwa ufanye kazi upate pesa.
Yeah.
Ni kweli.
Simple.
Kazi.
Sasa kwako wewe sasa ni tuseme ni kazi zipi ambazo wewe unazifanya ambazo zinakuingizia kipato?
Okay, kazi zangu hata ukiangalia ya Instagram, TikTok sijawahi kuzielezea.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mtu ile ya kuattack ni lazima ajue unafanya nini.
Okay. Yeah, ni kweli. Kwa hiyo kazi ambazo unazifanya wewe hazihitaji branding, hazihitaji chochote.
Yani no, hazihitaji branding. Nikishaanza kufanya kazi ambazo zinahitaji branding nitafanya.
Mm.
Okay.
Zingine zinafanya branding lakini huwa siko mimi mbele, yani kuna watu ambao ndo wanafanya.
Na okay, kwa hiyo wewe unakuwa behind na hizo kazi.
Yeah. Yani mimi nakuwa behind kwamba mimi naweka mpunga, wao wanafanya.
Hai.
Ah, okay.
Nini uliona kama ni kosa yani kwa washikaji ambao wanaishi magetoni yani?
Oh, ile issue ya toka magetoni.
Hebu tuzungumze raia kwamba
Isha magetoni.
Kosa la kutoka magetoni ni hivi. Yaani watu wengi huwa hawajui kwamba toka magetoni haijamaanisha kwamba eti labda niseme usikae nyumbani ukatafuta pesa. No.
Mm.
Maana ya toka magetoni sio tu utoke nyumbani, bali uende ukajitafute.
Mm.
Yaani unaweza ukawa uko hapo hapo nyumbani, lakini kama unaingiza chochote kitu kwenye akaunti yako au unaingiza chochote kitu kwa siku, basi poa, kaa hapo.
Mm. Mm. Yeah, okay.
Lakini issue kubwa ni kwamba toka magetoni maana yake ni kwamba nenda katafute pesa. Yaani tafuta hela.
Yeah.
Yeye ndo maana yake.
Yeah.
Yaani kwamba wewe usikae kizembe.
Yeah.
Unaweza ukakaa, kuna watu ambao wanaingiza pesa wakiwa maskani, lakini sio wengi. Ni mpaka uwe tayari ulikuwa umeshajitafuta. Kwa mfano kama mimi sasa hivi kwa link nilofikia naweza nikakaa tu na pesa ikawa inaingia kutokana na kwamba
Yeah. Mm.
Okay.
kuna watu ambao wananifanyia.
Yeah.
Ila huwa sipendi kujibweteka, ndio maana huwa natoka magetoni kwenda kuzitafuta hizo issue. Yeah.
Kuzitafuta tena. Ya bana noma. Kwenye maisha ya kawaida yani unajua mitandaoni kuna mambo mengi sana. Kipi amba umesema unapenda sana watu wakija negative kwenye kile ambacho unakizungumza.
Yeah.
Na umesha experience pia maisha ya watu tofauti tofauti, ndio maana pia unayaongelea pia vizuri.
Yeah.
Unachukia umaskini kwa kiasi gani na hupendi kuwaona watu wengine maskini?
100% katika watu ambao Tanzania hii mimi niko tayari kufa kwa ajili ya kutokuwa maskini. Na sipendi vijana wenzangu wa maskini.
Yeah.
Yaani mimi hata leo mtu hapa aje aniambie mimi nakushikia bastola hii uwe maskini au uwe tajiri, mimi nachagua Tajiri tu, yani wala
Yeah.
Kwa hiyo
ajiue
Kwa namna yoyote.
kwa njia yoyote.
kwa namna yoyote. Yani mimi hawezi akaniambia eti oh, mimi umaskini siutaki,
Umetisha sana.
Yeah.
siupendi. Na hata mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi hatakiwi kuupenda umaskini.
Ah, okay.
Yeah, for sure.
Ya, umaskini unadhalilisha.
Kwa
Mimi nimeshaidhalilika sana nikiwa maskini. Kwa hiyo sasa hivi umeona hata watu huwa wengi wananitengenezea mazingira ya mtandaoni kuonekana mbaya, wengine wana react huyu vipi, sio unajua ile.
Mm. Mm.
Ya, kwa hiyo umaskini ulishanitengeneza nisiwe mtu wa kukurupuka wala kuwa na pressure.
Mm.
Mimi wewe hapo unaweza ukanitukana direct, lakini yani nisikuchukulie vile ambavyo wewe ulitaka mimi nikuchukulie.
Mm. Mm.
Nikakuchukulia poa tu. Si umenielewa? Kutokana na
Nakuelewa.
unaassume kwamba ni njaa zinamsumbua.
ya, yani kwamba huyu ni njaa tu, njaa ikishaisha ataacha.
Umetisha sana.
Ya, unajua hamna kitu kibaya kama issue ya mafanikio, yani issue
Ah.
Mm.
ya pesa. Issue ya uchumi ni issue mbaya sana. Yani mtu ambaye anakuattack wengi wao wanakuwa ni maskini. Yeah, mi watu wenye akili timamu wao wanichukii.
Yeah. Umewazidi kipato. Mm.
Kwa mfano kama mimi sina beef na mtu wala sina chuki naye. Ila mtu yote akija akisema oh, mimi nahitaji chifu, naambia poa, haina shida.
Mm.
Fresh. Yaani mtu akiniambia mimi nina shida naye, naambia poa, haina shida. Sio unakuwa umenielewa.
Yeah. Nakuelewa.
Okay.
Yaani mimi sina ugomvi na mtu, lakini mtu akija akiniambia mimi na ugomvi na wewe, naambia poa, haina noma. Naachana naye.
Yeah.
Yeah.
Unautaja umaskini, watu wengi ambao wanataja wanajiita matajiri, kuna hatua lazima walipitia na wakishazipata hizo sasa ndio wanaweza kujivuna kwa kile ambacho wamekipata. Mimi naomba kujua maisha yako ya nyuma yalikuwaje mpaka ukasema kwamba sasa hivi nimezipata mzee.
Yeah, of course.
Ulishakupitia hali ngumu ya maisha ambayo imekutengeneza kuwa huyu wewe?
Ah, brother, nishaanza kusimulia story ya maisha niliyopitia magumu.
Yeah.
Hatuwezi tukamaliza. Yaani kitabu ni kirefu sana.
Yeah, kuna video moja leo ulikuwa unalia.
Yeah, yani ile video nilikuwa nalia, sio kwamba nilikuwa nalia kwa sababu ya maisha magumu.
Mm.
Huwa nakumbuka maisha niliyotokea.
Ah, okay, zile hustles.
Yaani yes, hustle nilizotokea. Nimetokea kwenye mazingira magumu sana of course. Kwa hiyo sasa hivi watu wakiniona na hata ukiwa ni mtu wa kunifuatilia, mimi ni mtu ambaye nimeanza kujichukulia sio wa kawaida kipindi sina chochote.
Yeah. Mm.
Yaani kipindi hata sina kitu, lakini nilikuwa sijichukulii vile ambavyo nilivyokuwa. Nilikuwa najiona kwamba mimi ni mtu ambaye ni wa mbele.
Mm.
Yaani ni mtu ambaye ni wa kufanikiwa hata iwaje, hata kama niko kwenye hali gani. Na ndo kitu ambacho namshauri hata mtu ananisikiza sasa hivi kwamba hata kama unapitia hali ngumu kiasi gani, hutakiwi kukata tamaa wala kujishusha.
Ni kweli.
Kwa maana kile ambacho unakifikiria kichwani ndicho hicho ambacho kinarudi kwako. Kama wewe unafikiria mimi ni maskini, utakuwa maskini maisha yako kufa. Mimi kuna watu ambao wamenizidi sasa hivi mafanikio, lakini wakiniona wananiogopa kwa sababu mimi nina mindset ya kitajiri, sina mindset ya kimaskini.
Mm. Mm.
Tajiri.
Yeah. Yaani mimi naweza nikawa sina pesa lakini nikawa na mindset ya kitajiri. Kwa hiyo yani hivyo naishi maisha yangu.
Na tunasema kwamba utajiri unaanzia kwenye kichwa, eh?
Yeah, mindset. Mindset.
Mindset yako.
Na mindset yako ikiwa kimaskini hata tufanyaje?
Mm.
Kuna watu ambao wananizidi mimi, utashangaa na mabilioni ya pesa, lakini maisha yao hawaishi kama ninavyoishi mimi, kwa sababu mimi tayari nishajua mimi hivi vyovyote lazima yaani hata mtu akaja akachukua kitu changu chote vyote nilivyokuwa navyo, bado nitakuwa tajiri kwa sababu mindset yangu ni ya kitajiri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo utajiri sio tu kuwa na pesa.
Ni kweli.
Yaani unaweza ukawa na pesa lakini kama mindset yako wewe unajiona ni maskini, utateseka kama maskini wengine.
Ni ya kimaskini.
Sasa pesa za nini?
Mm. Zinakuwa zinakuendesha.
Yeah.
Kuna video clip moja ya kwako inakuonyesha ulikuwa umevaa pete moja ya Freemason. Sijakuona nayo hapa.
Yeah, huwa sitembei nao most of times. Yani
Na kwa hiyo tuna associate vipi mafanikio yako na ile pete? Kwa tukiunganisha dots hapo Waswahili. Eh?
sasa kwa hapo mimi
Eti ngela ngela.
Yeah.
nitakuachia wewe.
Kwa
Yeah.
Yeah, hapo mimi nawaachia nyinyi mashabiki, mtajua cha kusema, lakini mafanikio yote hata huko unakokusema wewe,
hapo kwa sisi mashabiki. Kikubwa.
Mm.
huwezi ukafanikiwa kirahisi.
Yeah, of course ni kweli, yeah.
Hata ukimwona mtu yuko Freemason, hata wale ambao wanasema huyu anatumia ushirikina, hamna ushirikina unaofanyika bure, haupo
Mm.
Ni kweli, yeah.
duniani.
Kila kitu kina price to pay.
Sio, umenielewa? Every magic has price to pay.
Yeah.
Yaani hata uchawi wowote ni lazima ulipie. Kwa hiyo ukimwona mtu ana pesa za kishirikina au za kifrimason au za nini, unatakiwa umheshimu kwa sababu yani yeye aliona hamna option.
Mm.
Zaidi ya hiyo.
Ya, unajua kuna sisi ambao tulishakataa kwamba sisi hatuna option nyingine zaidi ya kujitoa kimasomaso.
Mm.
Hivyo yani.
Yeah, kwa hiyo hapo amejibu ile swali.
Yeah.
Ya, swali lako nimejibu,
Yeah, umejibu
Yeah,
lakini
vizuri ila
umejibu kitaalam zaidi.
nimejibu kitaalam, lakini kwenye utaalamu niliojibu ni kwamba watu wasichukulie vitu simple.
eh. Yeah.
Yeah, ni kweli.
Ya, kuna watu mimi wananifuata wengi, wengi na wakataa, wengine na wakubali, lakini bado wanakuwa nawaangalia kwamba huyu ataweza, na achana naye.
Yeah.
Umeona? Wengi wananitafuta, brother, nataka kupita njia zako, naambia wewe, njia zangu mimi huwezi kupita, zina miba, umeona?
Eh.
Wengine mpaka wanakupa lawama, brother, sijui.
No.
Hivyo.
Tuambie kuhusu ile zawadi ya gari.
Yeah.
Yaani ilikuwaje mpaka ukaamua kumzawadi ya gari?
Kijana wangu yupo hapo nje. Yuko na gari yake, yeah.
Ah, yupo nje. Okay.
Oh, ni
Mbona hujaja naye ndani?
Wapo hapa nje.
Wapo nje.
wapo nje. Yeah.
Tutaomba pia naye tumsikie, atuambie alijisikiaje.
Hapana, yeah, hapana, yeah, hapana,
Yeah, hapana.
Na mimi nimewalazimisha kuingia, wamekataa.
sitaki kuongea, yeah. Yeah, mimi nikitoa kodi nikisema kwamba hii ni moja ni moja, kunaga mbili.
Kwa nini? Au wewe ndio umekataa?
Yaani mimi group la watu wangu wote ambao wapo yani ambao unafanya nao kazi, sio chini.
Hamna kama.
Yaani kuna watu ambao unafanya nao kazi. Sheria yetu ni moja, kwamba sisi moja ni moja, hakuna mbili. Yaani nikikwambia kwamba kaa hapa, nikukute hapa.
Okay.
Ah, kwa wewe wale watu ambao wako chini yako yani.
Sio chini tu, hata yeye anaweza akaniambia.
Ah, okay.
Ah, okay.
Ndio utaratibu wa kazi.
Kwa hiyo tuseme utaratibu wenu ni kusikilizana.
Yaani sisi ni kusikilizana kwamba ukisema kwamba wewe hutakiwi kufanya hiki kitu kwa sasa hivi, kaa hapa.
Okay. Yeah.
Yeah.
Ah, okay, ni sisi mzuri pia. Yeah, nimependa.
Yeah. Ulishakwenda kwa waganga kwa ajili ya kuweza kupata pesa?
Sio kwa waganga, naenda mpaka leo.
Wanakusaidia?
Yeah, mimi kwa upande wangu naona mambo yangu fresh kwa sababu sikia niwaambie kitu kimoja, niwape fact hapa kwa kuhusu waganga.
Mashallah anaenda.
Mm.
Mganga ni vile ambavyo unaenda kwake.
Mm.
Ukienda kama unaenda kujaribu, fanikiwe. Ukienda kama unaenda kufanya, unaweza ukafanikiwa hata kama mganga ni wa uongo.
Mm.
Si umenielewa? Ile imani yako, kile kitu ambacho unakiamini kwamba mimi naenda huku naenda kufanikiwa, utafanikiwa.
Yeah.
Lakini kama unaenda kwa mganga kujaribu, ufanikiwe.
Mm.
Mimi huwa naenda sana hata mkoani, hata nikitoka hapa na kesho kutwa naweza nikaenda kwa mganga wangu. Fresh tu.
Yuko mkoa gani?
Ah, ile siwezi kujibia.
Lakini kwenye
Yeah, nataka kuja, sorry Monica wa moja. Moja kati ya kitu ambacho nimeambiwa kwamba kwenu nyie, yani tukutoa wewe kwenu nyie na maneno ambayo wanazungumza baadhi ya raia wanaokufahamu wanaona kama tofauti kwamba kwenu ni dini kabisa.
Yeah. Yeah.
Yeah, na inawezekana umetokea kwenye familia ya kichungaji.
Sio inawezekana. Mimi ni mtoto ambaye nimetoka kwenye familia ya kichungaji. Na baba yangu ni mchungaji wale wa kweli. Sio kama hawa mchungaji michongo.
Yeah.
Ni wale mchungaji wa ukweli. Sio, unanielewa?
Sio wachungaji wa sasa hivi.
Lakini baba yangu alishajua kwamba mimi nilikosa option. Yaani kwamba kwanza nilikuwa nawaambia toka nikiwa mdogo kwamba mimi sure, mimi maisha haya mnaoishi nyie mimi siyataki.
Yeah.
Yaani mimi kivyovyote nitafanikiwa.
Hapo kwenye kukosa option hapo
Yeah.
Yeah.
unatuacha mbali.
Kuna maisha unakosa option, unakosa cha kufanya, unafanyaje?
Yeah. Mm.
Unaamua tu kujitoa kimasomaso. Mimi nishajitoa kwamba mimi siwezi kuishi maisha ya kawaida.
Liwalo na liwe.
Haujatengwa.
Ingawa ni watu wengi sana wanakuwa wanatamani sana kuniona mimi na drop.
Yeah.
Yaani wanatumia nguvu.
Yeah.
Yaani unajua ile unakuwa una beef na mtu lakini unaona
Yeah.
Yeah.
mbona kama mtu anatumia nguvu sana kutaka kunishusha? Kwa nini?
Yeah.
Lakini wewe ni kwa sababu ya ambavyo wewe unajiweka katika mitandao, namna ambavyo una show off pesa zako, namna ambavyo una show maisha yako, ile inawafanya watu kutaka kukushusha.
Sasa kwa nini? Kwani yeye hawezi?
Unajua kwa sababu mtu amekuona leo umetoa zawadi ya gari, amekuona leo una
Kwa nini asiishi yeye?
Umepiga picha barabarani, unakunywa, unakula.
posti mihela mingi sana. Yeah. Anaona like mbona kama huyu mtu ana show off, kwa sababu kuna watu wana pesa lakini hatuoni wakifanya hayo mambo.
Ya, sasa sikia, kuna uhuru wa pesa na kuna pesa. Vitu vitu tofauti.
Yeah, ni kweli.
Mimi pesa yangu na uhuru nayo kufanya chochote ninachokitaka. Mimi binafsi.
Mm.
La, kuna ile pesa wewe uko nayo, huwezi ukafanya vile mimi ninavyofanya kwa sababu ya bosi wako anakumanage.
Ni sahihi.
Sasa mimi ndo bosi. Kwamba mimi naamua kwamba vijana wangu ishini hivi, kuleni bata, mimi nakula kivyangu. Kwa hiyo kuna uhuru wa pesa.
Yeah.
Wewe unaweza kuwa na pesa lakini huna uhuru nayo.
Una uhuru nayo, ni kweli.
Kuna vitu unaogopa kufanya kwa sababu ya bosi ataona umeiba hela. Sasa mimi sina maisha hayo, mimi na mipango yangu na biashara zangu.
Mm. Familia yako je kukutenga kwa namna yoyote ile pale kujua hayo unafanya?
Hawawezi kwa sababu mimi wanajua ni mtoto wao, alafu mimi ndo kichwa cha familia.
Mm.
Hawana option na wao.
Yeah.
Yeah.
Hawajawahi kulazimisha kwenda church au ni kwamba una sali?
Chachi mimi na yani mimi hata kipindi sina pesa, mimi ni mtu ambaye huwa na maamuzi yangu peke yangu.
Mm.
Yaani kwamba mimi nikisema hiki kitu sitaki ni sitaki.
Mm.
Yaani hata wewe uje unishikie bunduki hapa kwamba sema kwamba sijui nini siwezi kufanya.
Mm.
Yaani mimi ni mtu ambaye nina misimamo yangu kwamba nikisema kama na, yani ni mtu ambaye naahidi, nikikuahidi wewe kwamba leo nakusaidia, naweza nikakuchukua nikakuonyesha njia za kufanikiwa.
Mm. Mm.
Nafanya kweli. Lakini kama umekuja kunichola tunacholana.
Mm.
Nikikukataa nimekukataa.
Yeah.
Yaani sinaga ulimi mbili. Mimi ulimi wangu ni mmoja kwamba nikisema moja ni moja.
Mm.
Narudi kule kule.
Yeah.
Ah, okay.
Ya, kwamba mimi hata wazazi wangu wanaishi na mimi vile ambavyo mimi naishi nao.
Sijai kuona sehemu yoyote ambayo umewajibu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakisema kwamba unatumia namna ya kuwasaidia watu wengine kuweza kukusanya pesa na kuweza kufanya matumizi yako binafsi. Na ulishapostiwa kwenye peji nyingi sana, kuna kipindi kwa kampeni hiyo kwamba jamaa anakuwa
Okay, nianze na wewe swali. Wewe umeanza kuniona mimi kipindi na toka magetoni au na tafuta pesa? Umeanza kuniona kipindi gani?
Toka magetoni.
Toka Magetoni ndo umeanza kuniona.
Yeah.
Basi hujanifuatilia vizuri. Kwa sababu mimi maisha yangu ni mazuri kabla ya hizi toka magetoni tafuta pesa, mimi naishi maisha yangu.
Yeah.
Na hao watu wote ambao unaona wamenifollow kwenye account yangu ni kwa sababu ya lifestyle ninayoishi.
Yeah. Mm.
Sasa leo ukija wewe ukiniambia upendi alafu umenifollow unakuwa nakushangaa.
Yeah.
Si umenielewa?
Kweli.
Au wameongea mambo mengi na sasa hivi katikati hapa kila mtu anaongea lake. Kwa hiyo mimi basi nabaki naangalia.
Yeah.
Mimi sio mtu ambaye nimefunzwa kujibizana na watu. Yaani mimi ukija kwangu ukisema kwamba wewe Godi ukanitukana, mimi nakuangalia tu.
Mm.
Kwa sababu wewe naona mimi nitakapokujibu ndio nazidi kukupa wewe attention.
Mm.
Wanasema tajiri hana baya.
Yaani mimi siwezi kujibizana na mtu. Hata wewe kesho ukiamka asubuhi kusema leo namtukana Godi, huwezi ukanikuta nabizana na wewe.
Lakini mimi na swali, tunamuona tajiri akiposti maisha yake, tunamuona tajiri akiposti safari zake, akiposti vijana wake, lakini hatujawahi kuona tajiri akiposti mrembo, akiposti
Yeah.
Eh bana we.
tajiri.
Haya, kwa mlitaka kusema nini hapo sasa nyinyi?
Tunataka kuuliza tajiri ni yuko single single?
Ah? Eh.
Hapo mlitaka kusema nini?
Tajiri yuko single single.
Kwa dada akasema au masharti.
Ah, no, sio masharti.
Na hapo hapo kwenye hilo swali hapo hapo tukazie hapo hapo.
Sikia. Yeah.
Ongezea kazi ya DJ Jackie.
Ongezea.
Tunakumbuka ile kauli ya mama alisema kwamba hakikisha anaporudi arudi na nini?
Nina mwanamke mwenye makalio makubwa.
Na binti.
Ulishampata eh?
Ah, bana mama nimemkosea, nimepata katoto kadogo dogo kembamba. Sio wakubwa nani. Sio mama tutaongea naye. Unajua mna kitu kizuri kama ukiwa na hela.
Eh. Eh.
Kwa mfano kama hapa ile station yenu ya mwanzo nilikuwa nataka kujibu baadaye nikakausha.
Yeah.
Ile habari yako kwamba sio unatongoza mwanamke unamwambia oh sijui nikupeleke wapi, mambo ya kizamani mzee.
Mm.
Kwa hiyo ya kisasa tunafanyaje?
Ya kisasa ni hivi, tunaanza sasa hapa.
Chukua notes kaka.
Tunaanza. Unaitwa nani?
Monica.
Monica. Ah, Monica jina zuri sana.
Mashallah.
Okay, unaishi wapi?
Dodoma.
Unaweza kunipa namba yako nikutumie pesa?
Nakupa. 0747.
Shughuli
Ha?
Shughuli imeisha. Shughuli imeisha basi.
Ah, shughuli ni simple kabisa.
hiyo
Kwanza
Hamna haja ya kujieleza.
umemaliza mwanangu.
wala hamna haja ya kujieleza. Eh? Unajieleza nini? Mimi huwa maisha ya kujieleza huwa sipendi.
Eh.
Ingawa naona kuna watu wengi wanatumia nguvu kubwa sana kunishusha, lakini mimi najua Mungu kama akanipandisha, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akanishusha.
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Yeah.
Yaani Mungu akinishusha basi itakuwa kuna reason ambazo anataka nijifunze ili nitakaponyanyuka tena.
Mm.
Lakini huko najua alishanipitisha, nishatoka.
Yeah.
Sasa kwa nini huo mposti?
Najibu kwanza kwenye swala la mwanamke.
Mm.
Mimi mwanamke wangu ni famous by the way. Ni mwanamke ambaye anafahamika sana.
Okay.
Okay.
Ana biashara zake na mimi na mambo yangu. Kwa hiyo sijataka kumchanganya yeye kwenye mambo yangu kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko tayari.
Mm.
Muda wowote ukiniita vitani niko hapo. Si umenielewa?
Mm.
Kwamba kesho na kesho kutwa mtu akaamka akasema leo nimeamka kwa ajili ya kumtukana Godi.
Mm.
Atamtukana anavyoweza, lakini kama hajui mahusiano yangu hawezi kumwataka yule mwanamke ambaye.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo nimemficha kwa ajili ya kumlinda.
Mm.
Si kama unanielewa?
Okay.
Nimemficha kwa ajili ya kumlinda. Sio kwamba sina mahusiano. Mahusiano ninayo na nampenda sana mke wangu.
Naam.
Yeah.
Unazingatia vipi usalama kwa sababu baadhi ya watu wenye chuki muda mwingine wanajidhihirisha la moja kwa moja, hususan kwa maeneo ambayo unatembea, sije kuona na rundo la ma bodyguard kila siku na vitu vingine kama, kwa sababu maisha yako unayaweka wazi.
Okay, ngoja nikwambie kitu. Mimi binafsi na ulinzi wangu binafsi ambao wewe huwezi kuona wala hamna mtu yote anaweza kuona.
Nakubali.
Mbona umekubali
Eh.
Na ulinzi wangu binafsi, ukiacha ulinzi wa kiserikali na ulinzi wangu mimi binafsi ambao huwa na upgrade kila baada ya mwezi.
haraka bwana? Mimi wewe kama wewe.
Si umenielewa?
Hapo sasa unatosha njia panda.
Yaani kwa mfano kama wewe sema wewe una shida ya kunikamata mimi, hata kama wewe ni polisi au ni nani, umetengeneza mchongo tu labda au vipi kwa ajili ya kuchukua hela kwangu.
Mm. Mm.
Wewe huwezi kunipata mimi hata utumiaji. Yaani naweza nikapishana mimi na wewe hapo afu yaani tukapishana tu hivi afu sijue kama ni mimi tumepishana.
Kwa nini sasa tupishane na nisijui kama ni wewe na ni wewe tajiri jamani?
Kawaida. Hiyo kawaida.
Mimi nakuelewa. Ndio maana sikuuliza sana kwa sababu umeshasema binafsi, ulinzi binafsi.
Yaani umenielewa? Yaani nina ulinzi wangu binafsi kwamba mimi ukiwa una shida ya kuja kuniattack, cha kwanza siku yangu tu ikiwa mbaya, asubuhi naamka najua leo ni siku mbaya.
Eh. Okay.
Kwa hiyo nakaa kimachale machale. Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi sio mtu ambaye mtu anaweza katoka from nowhere akaniattack, kwa sababu watu wanao attack mtandaoni ni watu ambao wananipenda.
Mm.
Yaani hicho ni ukweli. Wana attack kitu wanachokipenda.
Mm.
Ni kweli.
Nikikutana nao live hivi. Juzi kati hapa nilikuwa nataka nifanye seminar ya kukaa na vijana, kuwapa usubutu vijana watoke kwenye umaskini, wapate uwezo wa kuwa na self confidence ya kwao. Nilikuwa nataka nianze na Dodoma, lakini baadaye kuna mambo yangu yalikuwa hayako vizuri, nilikuwa nimekaa kimachale machale.
Mm. Yeah.
Ndio maana sikuweza kufanya, lakini nahisi nitaanza hiyo kwa ajili ya kuwaita watu nikakaa nao sehemu Nikabadilishana nao mawazo. Unajua mimi mwenyewe pia ni kijana.
Yeah.
Najua vitu vingi lakini kuna vitu vingi sijui. Kwa hiyo ninavyozidi kukaa na vijana wenzangu kama hivi tunapiga story, nazidi kupata kitu mimi mwenyewe kichwani kwangu.
Mm. Yeah.
Lakini sio mtu ambaye wewe kwamba kesho unaweza ukajiamlia tu kwamba leo nataka nionane na Godi na ukaniona.
Mm.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa mtu kuonana na wewe kuna procedure.
Mpaka mimi nitake.
Mm.
Yaani mimi niwe nataka. Ila sio tu eti mtu amtumie mtu kwamba Godi nataka tumshike au tufanyaje, nimtumie mwanamke au nimtumie mtu aende akaonane naye.
Kuonana naye.
Mm.
Uwezo ukanipata.
Ndio maana hauna machawa yani.
Na mimi sinaga machao wala sinaga na wadogo zangu ambao huwa wananikubali.
Tajiri hana chawa.
Yaani watu ambao wananikubali sana ni wale ambao walianzaga kunichukia.
Yeah.
Lakini baadaye waliponisogelea hata kidogo tu, mpaka sasa hivi wamenichora tattoo, wengine wa kiume kabisa.
Mm. Ah?
Ya, wamenichora tattoo kutokana na ile ambapo nimekutana nao nikabadilisha maisha yao.
Mm. Kwa unagusa maisha ya watu moja kwa moja. Yo.
Ya mimi hamna kitu ambacho napenda kama kusaidia watu.
Ah.
Yaani kusaidia mtu sio kumpa pesa, kumpa mawazo ya jinsi gani.
Yeah.
Kuna watu wengi wana pesa sasa hivi, lakini hawajui jinsi ya kuzimanage zile pesa zao.
Mm.
Yaani kwa mfano kama unaweza kuwa na milioni 1 hapo. Si umenielewa? Hiyo milioni 1 sio kitu kama hujainvest. Yaani hujaifanyia kitu ambacho kinaweza ikawa kinaingiza pesa kila siku.
Mm. Yeah.
Unakuwa nayo tu milioni 1 ambayo kesho na kesho kutwa unaambia shangazi yako sijui mza mama huko amemeza wembe, unatakiwa uitume ile pesa.
Ile ile unaitoa.
Lakini ungeweka kwenye biashara, ungechukua chochote kitu pale ungetuma, biashara ingebaki.
Mm.
Okay.
Majirani zako ambako umekulia kwenye familia yako wanakuchukuliaje yani? Kwa sababu inawezekana sasa hivi unatembea ukutana
Kwenye familia sijui, afu huwa si focus kufikiria watu wananichukuliaje.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye na focus kuangalia maisha yangu. Yaani kwamba mimi nifanye nini ili nizidi kupanda. Huwa siangalii watu wanaonizunguka wananichukuliaje. Kwa sababu hata siku nikidrop watanichukulia vile ambavyo wao wanataka kunichukulia.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe unapofocus kwenye maisha yako, usiangalie nani anasema nini kwa wakati gani kuhusu wewe. Yaani wewe focus na mambo yako tu.
Mm.
Na hamna kitu kizuri kama kujua wewe ni nani, unatakiwa kufanya nini kwa wakati gani. Ukijua tu hii formula, basi maisha yako yamebadilika.
Kwa hiyo wewe unawashauri nini vijana wale hasa ambao wanatamani sana kuwa kama wewe, wale ambao wanakuuliza sana kule DM kwamba kaka tunafanyaje sasa?
Ili uwe mimi, cha kwanza unatakiwa ujiamini, ujikubali, ujipende mwenyewe kwanza kabla hata hujaniface. Ukishafanya hivyo na ukawa una mindset kwa ajili ya kupanda, yani kama unajitengeneza kwa ajili ya kufanikiwa, lazima utafanikiwa. Mungu sio mnyimi. Mungu anampa yoyote mwenye uhitaji.
Kwa hiyo kuna watu ambao wamewahi kukufuata na wewe ukawa assist kutoka sehemu moja ya maisha kwenda sehemu nyingine.
Ni wengi, ila siwezi nikaanza kutaja kwamba fulani nimemsaidia. No, sio lengo langu. Mimi protocol zangu, kuna ndugu yangu mmoja yeye yuko United States huko, anaitwa Chimakeke. Tumeorganize tuka tunafanya kazi ya kusaidia watu. Tulitoa t-shirt na pullover, tukawa tumeuza hivyo, tunasaidia watu wasiojiweza, viwete, mayatima. Na hata juzi kati niliposti kwenye akaunti yangu ya Instagram kama nataka nipate kituo cha watoto yatima, lakini baadaye nikaja kujishtukia kwamba nimetaja sehemu nilipo, location.
Mm.
Sio, umenielewa? Na kile kitu sikutakiwa kukifanya kwa wakati ule. Nika decline kile kitu, sikufanya. Ila na imani nitakaporudi tena, kwa maana leo naondoka.
Mm.
Leo hii naondoka usiku. Kwa hiyo natumaini nitakaporudi tena naweza nikafanya, kwa sababu napenda sana mimi kitu ambacho nakipenda kwenye maisha yangu, sipendi kuona watu wanateseka.
Mm.
Napenda kuona watu angalau hata kama hawana yale maisha kama ninayoishi mimi, lakini wakawa wana ule usubutu wa kuwa na maisha mazuri.
Okay, ni jambo zuri.
Yeah. Hivi wasanii wa Bongo Flava wanakufuata kuomba msaada kwako, labda walipie video nini na nini?
Wengi sio niwalipie video, wengi wanaomba niwe manager wao.
Mm.
Lakini kwa mimi kwa muda huu nilikuwa sijasettle kwamba sasa hivi nataka kuwa na, yani kuwa na label labda au nini. Maybe baadaye naweza nikafanya hivyo.
Mm.
Lakini pia una handle vipi usumbufu, kwa sababu naamini kwa namna ambavyo unapost hela na kwa sisi wadada tulivyo, yani uko DM ni mafuriko ya.
Eh.
Yeah, DM ni mafuriko, hata nikikuonyesha hapa ni mafuriko ya kutosha, lakini mimi
Ehe. Sasa una handle vipi hilo na uko kwenye mahusiano yako?
nilivyo, hata mpenzi wangu kama ningekuwa nimemwambia niko hapa, sikumwambia kama naweza kufanya interview. Kitu ambacho huwa na manage. Mimi sio mtu ambaye unaweza ukanipata kirahisi. Cha kwanza kitu ambacho kinanisaidia ni kwamba nipo kimachali kama nilivyokuambia.
Eh.
Okay.
Kwamba sio mtu ambaye unaweza kwa sababu wanawake, watu wengi wanajua mimi ugonjwa wangu, kwa sababu mimi unavyoniona sijawahi kutumia kilevi chochote toka nimezaliwa.
Utumii pombe?
Situmii pombe, situmii sigara, situmii chochote.
Mimi vile ni
Lakini tunaona video zako ukiwa na
Zinakuwa
video, usidanganywe na video za
mizinga.
okay.
nani.
Ah, kwa mhusika ni yule.
Yeah, wahusika, sio mhusika. Kuna wenzia wako nje.
Wahusika.
Ah,
Yeah.
Huyo yule ambaye nilimpa gari ndo kazi zake.
mhusika. Okay.
Nimeona sura yake.
Yaani hizo ndo kazi zake. Mimi situmii kilevi chochote cha aina yoyote.
Ah. Hii ni exclusive.
Sijaoa ila na mpenzi.
Okay.
Kwa hiyo usije ukawa wewe umeoa, unakunywa mapombe, unafanya nini, unasema unataka kuwa mimi. Huwezi kuwa mimi, utakuwa wewe. Si umenielewa?
Yeah, ni kweli.
Kwa sababu mimi tayari kuna jinsi ambavyo nimejiweka na maisha niliyopitia. By the way, mimi nimeishi kwenye maisha ya kichungaji. Babangu ni mchungaji kabisa.
No.
Lakini maisha tu ndio yanatubadilisha. Tukija mtaani huku ndo tunakuwa hivi. Lakini mimi
Kwa hiyo ule usumbufu wewe haukupi shida.
Si ndo anawajua kama wengine wamekuja kama majini, yeye anatambua.
haunipi. Yaani kwamba wewe hapana.
Kwa sio kila sema anajiingiza mzee.
Na yani naogopa sana kwa sababu sasa hivi mimi naweza nikawa nafanya vizuri kwa ajili ya kuinspire watu.
Yeah, ni jambo zuri.
Mimi nafanya maisha yangu nayaweka open kwa ajili ya kufungua vichwa vya watu ambao wametoka kwenye maisha magumu, kwamba inawezekana kabisa kwamba na wao wanaweza wakafanikiwa.
No, okay.
Si umenielewa? Inawezekana kabisa na wao wakatoka kwenye umaskini wakafika sehemu. Inawezekana na wao wakabadilisha historia ya maisha yao kama mimi nilivyoweza kubadilisha.
Ni kweli.
Sio kama unanielewa? Lakini kuna watu ambao kwenye hayo ninayoyafanya wanahisi labda anajikweza, wanahisi labda anajipandisha ya kunishusha.
Yeah. Kwa hiyo anatafuta namna ya kukushusha sasa.
Sasa Mungu akishamtoa mtu kwamba huyu anatakiwa abadilishe watu wengine, wewe hata uwe nani, hata uje na kitu gani.
Tajiri, kwa siku unaweza ukatumia kama shilingi ngapi yani?
No,
Wewe ukiwa na shilingi ngapi ndio unaweza ukasema hii sasa ninaweza kutoka.
mimi huwa natoka kivyovyote. Mimi sio sinaga limit, alafu sinaga wasiwasi wa pesa.
Hauna limit.
Yaani mimi kwenye issue ya pesa kwamba naogopa kutumia, huwa siogopi.
Ah, wewe unatumia.
Ya kadi matumizi yanavyozidi ndivyo akili yako inazidi kugrow.
Ah, kwa hiyo matumizi hayakupi shida.
Hainipi shida. Mimi napenda, mimi natumia pesa. Yaani nisikudanganye.
Sasa tajiri, pombe utumii.
Yeah.
Wewe starehe yako tajiri ni nini?
Style yangu kubwa.
Maana kama kijana asipotumia pombe
Okay. Style yangu kubwa mimi ni simu, cha kwanza.
Sim. Ah, okay.
Alafu cha pili utakiwa kujua kwamba mimi naweza nikawa labda kweli style yangu ilikuwa ni wanawake, lakini wanawake ndo hao ambao unawaogopa. Mimi huwa natumia masaa 6 kila siku kuogopa wanawake.
Hata sisi tunaogopa wanaume.
Wanaume.
Serious, yani kila siku natumia masaa 6 kuwaogopa kwa sababu endekeza nikiwa ni mtu wa kuchukua chukua kila mwanamke. Mwanamke akinitafuta tu nimeshoboka naye vipi? Ni kwa usalama wangu. Ni vitu ambavyo nimevi-avoid. Kwa hiyo mimi na mwanamke mmoja ambaye nimeamua mimi kumwamini kwamba huyu ni mwanamke wangu, nikaishi naye.
Ah, okay.
Ila siishi naye nyumba moja.
Kabana noma. Hai,
Ah, okay.
Yeah.
it's 98.4 Dodoma FM. Ulisema kuna jambo ulitamani kuweza kulifanya Dodoma kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana. So tutarajia labda umeshaweka mipango sawa na litarejea.
Yeah, litarejea hili litakuwa Tanzania nzima.
Okay.
Kwa sababu lengo letu ni kubadilisha mindset. Kwa sababu mindset ndio utajiri. Yaani utajiri wa kila mtu upo kichwani kwake.
Yeah.
Ila ni namna gani atafanya kufikia utajiri wake ndio shida inaanzia hapo. Sio tu mganga au sio tu Freemason, sio tu nini. Mindset yako kwanza. Unaweza ukaenda kwa mganga na usifanikiwe.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo mindset unatakiwa utrain mindset yako kwanza. Watu ambao wananisikiliza ambao wako kijijini sijui wapi wapi huko hawaelewi maana ya mindset.
Kwamba huyu mtu ananisaidia.
Mindset inamaanisha ubongo wako au akili yako ndio inaweza ikakufanya ukawa tajiri. Kwa hiyo sio tu vile ambavyo unafikiria kwamba unaweza ukaenda tu sehemu ukakuta mali ukazichukua hakunaga hiyo, every magic is price to pay.
Hamna hiyo kitu.
Kama hujalipia muda utalipia pesa, kama sio pesa utalipia, utamwaga damu au kufanya vyovyote.
Yeah.
Kwa
Yeah.
Lakini lazima ulipe.
hiyo lazima ulipe. Uchawi wowote, hata mtu akakuchukua leo akakwambia utafanya bure sijui nini, anakuzingua. Mwisho wa siku anakuja anakwambia yeye, na tunamtaka mama au tunamtaka nini hapa, tunataka ngamia.
Utalipia hata. Yeah.
Unaanza kuhangaika.
Noma.
Yeah.
Mtandao gani ambao unautumia kwa muda mwingi sana kati ya TikTok na Instagram?
Most of times ni TikTok, lakini mimi sio tena mpenzi wa kukaa muda mrefu kwa sababu naweza nikaingia TikTok nikapost video yangu nikahakikisha tu imejiashaji upload natoka. Kwa mfano kama ninavyoingia kwenye kipindi nimeupload video lakini siko huko. Mtu anaweza kusema huyu mtu mbona yuko live muda wote? Kuna maisha baada ya TikTok. Yeah. Kwa hiyo mimi sijaifanya TikTok kama ni sehemu ya maisha yangu, kwamba ni sehemu ambayo inaniingizia kipato.
Yeah.
Kwa hiyo story yako wewe ni simu,
Yeah.
Mtandao.
mtandao.
Simu.
Okay.
Mtandao nao haunichanganyi kwamba eti leo uje wewe unisemee mabaya kwamba nitachanganyikiwa.
Yeah.
Ah, no. Ila tu unapataga zile simu za kutoka nyumbani. Mama labda ananipigia, vipi nimeona kitu.
Mama jamani, masuala ya mtandao yaache
Achana
Yako haimsumbui mama
mtandaoni.
naye.
hiyo.
Ndo maana nakwambia yani nawasumbua wazazi wangu, sio mimi. Mimi ni mtu ambaye nimepitia maisha ambayo yani yameshanikataga zile miemko, sijui kuwa na pressure.
Okay.
Yaani mimi issue mpaka iwe tight sana nione kabisa hii ni issue. Ndio huwa inanipa pressure. Lakini hizi issue ndogo ndogo
Kwa hiyo unamsaidia vipi mama sasa? Unajua mama tena kule aliko maneno ya watu kwamba leo tumemwona kijana yuko hivi na vinywaji na nini,
Ndo asifuatilie sasa.
ya issue ambao wanaifanya mama yangu ili akae vizuri.
baba ni mchungaji.
Unajua pesa ndio kitu kizuri ambacho kinaweza kufanya kila kitu. Bila waambia wazi. Yaani mama yangu mimi akipiga tu simu, naambia dogo mtumie mwamala.
Unamtuliza na
Anamtumia, akimtumia anambia ehe, sema ulichokuwa unasema mwanzo.
unaendeleaje na hali?
Unaendeleaje huko? Wanasemaje huko Dar es Salaam? Naambia huko da.
Vijana tafuteni pesa.
Huko da kuko vizuri. Ah basi mimi nilikuwa nakusalimia. Naambia haya poa mama.
Limepita.
Yeah.
Bwana Chief we, tajiri.
Yeah.
Sisi tuseme asante sana kwa kuja na tumekufahamu kwa sababu baadhi ya watu wengi walikuwa wanatamani kujua upande wako wa pili wa maisha yako.
Tajiri.
Sio?
Yeah, of course, lakini kitu kikubwa ambacho nawaambia wana wasijiogope.
Yeah.
Unajua kadri unavyozidi kupata maadui, yani kama kuna mtu yeyote ambaye yuko mtaani au sehemu yoyote anapata maadui au anapata watu ambao wanamletea yani kwamba sisi tulishindwa, wewe ni nani utaweza? Si umenielewa? Atakiwa kufanya kama wanavyotaka. Anatakiwa asikate tamaa mpaka wale wanaomkatisha tamaa wakate tamaa.
Yeah, okay.
Si umenielewa mzee baba? Yaani kama kuna mtu anakuambia wewe ukate tamaa, unatakiwa usikate tamaa mpaka yeye akate tamaa.
Yeah.
Mimi ndo neno ambalo nawaambia leo vijana na waacha hapa.
Yeah. It's 98.4 Dodoma FM Radio na Instagram andika chief_godlove, au sio?
Oh yeah.
Na upande wa TikTok
Hata matapeli ni wengi, wasije wakanichanganya.
Ogopa matapeli.
Matapeli ni wengi, akaunti ziko nyingi mno.
Ai, noma sana. Tunaondoka kesho pia tutakuwepo hapa Ngela Ngela, Monica na DJ Jack.
Kesho nayo ni siku.
Kwetu sisi wewe una thamani.